Katika kile ambacho tunajifunza ni nini hasa viongozi wa praise and worship huwa wanaongoza. What does worship leaders really lead? What are they leading? What are they leading? Every song has its own theology behind. Kila wimbo una theolojia yake nyuma. Hakuna wimbo usio na theology. Kwa maana hiyo, kama tukitafsiri maana ya theology hapo kwamba ni fundisho la msingi la wimbo.
Yeah.
Kila wimbo una fundisho la msingi ambalo ndio hasa roho ya wimbo wenyewe. Ukiusikiliza unakupeleka huko kwenye roho yake, kwenye roho ya huo wimbo.
Mm.
Kwa hiyo kutegemea na ubora wa roho ya wimbo, basi mtu anayesikia wimbo wowote anaathiriwa na ile roho ya ule wimbo. Ndio maana ukipanda mabasi, si tunaosafiri safiri sana, mimi nasafiri sana sana. Kwa hiyo nina combo ile inaitwa, nina sandwich ya nyimbo mbalimbali ambazo zinapigwa kwenye vyombo vya usafiri. Panda basi unaweza ukasikia yani nyimbo na zinavuta, yani zinavuta, unakuta biti imetulia, yani ukisikia ukinani hivi kama uko aware vizuri unaweza ukajikuta
Eh.
usipofanya hivyo kwa kuonekana moyoni utakuwa unadondoka tu na beat. Umeona? Na watu wanaimba, yani kama ni issue ya kuimba watu wanaimba na wanatengeneza beat, na sasa hivi wanasema sokoni usitunge wimbo unaozidi dakika 3 kibiashara.
Yeah.
Kibiashara. Kwa hiyo watu wanapiga hizo dakika 2 na dakika 2 kama na sekunde 30 mpaka 50 wimbo umeshaisha. Sasa kwa sababu inakuwa ni nyimbo zimetengenezwa kwa ladha fulani hivi, yani unaisha unatamani kama ungekuwa wewe ndio uko pale studio urudishe nyuma kidogo. Kwa zile akili za kawaida unakuwa kama vile unataka kusema I want to learn some skills, unajua nataka nijifunze wanavyopiga gitaa nini wanapiga, kama vile una hekima fulani hivi.
Eh.
Lakini ukishajua tu kwamba kila wimbo una roho ya wimbo.